Kimsingi Kapombe alikuwa kabla alikuwa na tatizo la nyonga, kwa hiyo akawa amepata matibabu na akawa amerecover, akawa yuko vizuri, akarejea kwenye mchezo. Bahati mbaya ile mechi iliyopita kama tulivyoona wa Tanzania, alikuwa ana tani akawa ametonesha ile eneo la injury yake. Kwa hiyo hakuna namna, tumemrudisha tena kwenye matibabu. Yupo kwenye matibabu ya awali ya masaa 72, lakini kutokana na hali yake ya kisasa alionayo hataweza kushiriki mazoezi na wenzake. Kwa hiyo tutamwacha katika safari. Tutakapofika Dar es Salaam tutamkabidhi kwa mwenyekiti wetu wa kamati ya tiba Dr. Mariale ili aweze kupata uchunguzi zaidi Moi Muhimbili, aendelee na matibabu. Atakapokuwa vizuri basi atarejea kwenye klabu yake. Unajua mtu anaweza akapata tatizo kutokana na tatizo lake likaendana kwa tiba ya namna mbili, kwamba anapata tiba ya dawa lakini wakati huo anapata tiba ya mazoezi, na ndicho ambacho tunakifanya sasa hivi. Lakini atakaporudi Dar es Salaam atafanyiwa kipimo zaidi. Kama watagundua tatizo ni kubwa zaidi, basi wao baada ya matokeo wataamua nini cha kufanya. Lakini tumelipokea tatizo kama tatizo. Zaidi ya Kapombe hakuna mtu mwingine mwenye tatizo. Wengine wako vizuri, wanaendelea na mazoezi. Ni kazi ya mwalimu tu kuamua kwamba nani yuko katika kiwango gani ambaye anaweza kaenda kutusaidia katika mechi ya marudiano.